Basi niwakaribishe tena katika jioni nyingine tena, ikiwa ni siku ya 10 ya mikutano hii ya Tumaini la Milele. Karibuni sana tulioko hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, mtaa wa Kihesa, lakini sambamba na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Star TV na mitandao mbalimbali ya kijamii, karibuni sana.
Amen. Kama alivyosema hapo Naziki kwamba ni siku yetu ya 10 na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wote ambao wamekuwa wakituhudumia hapa. Tunaye Dr. Pascal, Dr. Shimba, lakini pia tunaye Pastor Njuguna ambaye yeye amekuwa akitulisha neno katika mkutano wetu huu mkuu. Nikimnukuu Dr. Shimbe siku ya jana ameweza kutufundisha namna ya kuwasiliana vizuri katika familia zetu, kwamba tuwe na kauli nzuri kwa mtoto, kwa mume, kwa mke, na ninaamini kwamba watu wote hapa tuliweza kuyapokea vizuri na tutayafanyia kazi katika familia zetu.
Na wale ambao walikuwa wamezoea kukaribia, naamini leo tumekuja na tabia mpya na tabia njema ya kuwasiliana vyema kwa namna chanya.
Lakini pia na Pastor Njuguna na yeye aliweza kutufundisha namna ya kuishi maisha matakatifu. Akasisitiza kwamba hata kama unakufa usiseme uongo, wewe simamia katika ukweli. Katika kile kitabu cha Yohana 11:25 neno la Mungu inasema, mimi ndimi ufufuo, na kila atakayeniaminie yeye atakuwa na uzima wa milele.
Amina. Na Biblia inasisitiza kwamba uwe mwaminifu hata kufa.
Kufa.
Na naamini ya kwamba leo waliokuja hapa wote ni waaminifu. Tupungiane mkono ambao wamekuja kwa uaminifu. Amin. Kuna wengine wamebakia sio waaminifu. Ni kweli, tupungiane mkono wote ambao wamekuja na tabia ya uaminifu siku ya leo.
Amen.
Amina. Naona karibia mkutano wote tumekuwa waaminifu. Mungu atusaidie tudumu katika huo.
Langu jina mimi ni rafiki yako Jacqueline Venant. Niendelee kukusihi kwamba usitoke kando ya televisheni yako. Wewe ambaye uko nyumbani, endelea kutufuatilia kupitia kituo kizuri kabisa cha Star TV, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii YouTube pia tuko mubashara. Unaweza kuyapata matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa hapa Kihesa katika mkoa wa Iringa.
Amina. Na kwaya itakayokuja hapa mara baada ya sisi kuondoka hapa itakuwa ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi inayoenda kwa jina la Kihesa. Kwaya ya Kihesa watakuja hapa kwa ajili ya kutupatia wimbo, na mara baada ya kwaya hii Dr. Pascal atakuwepo hapa kwa ajili ya somo la afya ya akili, lakini pia Dr. Shimbe atafuatia kwa ajili ya somo la mahusiano na familia. Tutahitimisha na kweli za Biblia kutoka kwake Mchungaji Njuguna. Nikusihi sana usitoke kando kando ya runinga yako, na wewe ambaye uko hapa endelea kudumisha utulivu. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Nazi Kimbonea.
Fikiria kisa cha Lusifa ambaye alikuwa mkuu kule mbinguni. Mungu alimpenda sana, lakini alijisahau na kuanza kuwa kiburi, na kuanza kuwa kiburi. Mwishowe kiburi chake kilimfanya Lusifa akashushwa chini. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote, huyo atainuliwa. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote, huyo atainuliwa. Kuna wakati nasi twajawa na Kiburi cha maisha yetu na kujiona wa pekee kuliko wengine, twashindwa kuwa wanyenyekevu kwa Bwana awetu, kwa Bwana awetu. Shusha kiburi, nyenyekea kwake na yeye Mungu atakuinua. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, tusimame tuombe. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya jioni hii ya pekee kuwa nasi katika dakika chache hizi ambazo tutakwenda kujifunza. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Jana tuliangalia kuyumba kwa afya ya akili na tuliweza kuona mambo mengi sana ambayo yanachangia hili swala kufika pale. Tumekwisha kubaliana toka siku za mwanzo kwamba wote tunapitia changamoto ya namna moja ama nyingine, na tumezaliwa hivyo kwa asili, na tulibaini kwamba mara baada ya dhambi kuingia, changamoto hiyo ikawa kubwa katika mazingira kama hayo. Lakini maisha ambayo mtu anayaishi alivyozaliwa tayari na vinasaba, alivyolelewa katika historia ya maisha yake, inaweza ikachangia tatizo au ikapunguza tatizo. Kwa hiyo tukaja kuona kwamba hata kama tumezaliwa na vinasaba vya tatizo kiasi gani, lakini malezi tuliopewa yatatusaidia kufukia mashimo mengi ya udhaifu wa mambo ambayo tumeyapitia katika historia ya maisha yetu. Kwa hiyo tukaangalia kitu kinaitwa biopsychosocial, tukagundua kwamba ni mambo ya kurithi sana, lakini maisha yetu tumekuzwaje katika mazingira gani, na tukaangalia mambo mengi sana, tukapeana mwishoni muktadha ule wa ile duara ya familia, mtu atabalee na kuvunja ungo, ataingia kwenye jamii nyingine ambayo sasa hiyo ndio itakuwa ndo jamii yake ya kuishi. Lakini ili aweze kuishi vizuri kwenye jamii itategemea pia amekuzwa katika mazingira yapi, na hayo mazingira amemtengeneza kuwa mtu wa falsafa ipi, na yeye anachukuliana vipi na maisha anayoyapitia katika maisha yake ya kila siku. Mambo kama manyanyaso mbalimbali watoto wanaopitishwa, tabia ya wazazi kuwa waongo waongo kwa watoto, watoto kusingiziwa singiziwa vitu, kudanganywa danganywa mambo na kuonekana wao ndo wanyonge kwenye familia, na jambo lolote baya likifanyika mtu mzima akifanya anasingizia mtoto ndo kafanya. Hayo yote yanampunguza uwezo wake wa kujiamini, na zile namna ambazo Mungu alizifanya ndani yake za pekee basi zinapungua na huyo mtu anakosa umaridadi. Siku ya leo ninatamani tuweze kuangalia dalili za changamoto hii. Dalili hizi zitatusaidia kubaini ndugu zetu na jamaa zetu tunavyoishi nao kila siku, kwamba sawa ni dalili za kumwonyesha mtu huenda anapitia changamoto ya afya ya akili, na huenda labda ukizifahamu hizi dalili zitakusaidia kuweza kujua wakati gani basi atahitajika kwenda hospitali au tuchukue hatua gani. Mara nyingi tumekuwa tukisema uelewa kuhusu mambo ya afya ya akili kwenye jamii yetu uko chini, kiasi kwamba watu wanapitia changamoto sana na tunashindwa kuwapeleka mapema na tunachelewa sana mpaka pale ambapo anafanya tukio kubwa sana.
Wakati nazungumza hizi habari, kuna kisa mtu alinisimulia, akasema huyo bwana alikuwa kila siku anaonekana ikifika tu mchana lazima arudi nyumbani na abadilishe nguo. Kwa hiyo kwa siku anaweza akabadilisha nguo hata mara tatu, na anavaa suti vizuri kabisa. Kwa hiyo ikawa ndio tabia yake. Lakini kwenye jamii akawa sio mtu wa kujihusisha sana kwenye jamii, michango, misiba ikitokea hayupo. Ni mtu tu mwenye tabia yake ya tofauti. Kwa hiyo akasema ndivyo alivyo, basi tuishi naye hivyo hivyo. Siku ya siku yule bwana akapiga simu akasema kwamba nina mgonjwa, naomba mje mumchukue hapa. Watu wanakuja wakakuta amechinja mke wake, amemkatakata. Kwa hiyo anawaita watu waje wampeleke hospitali. Ndio akagundua kwamba huyu kumbe mtu akili yake ilikuwa yuko vizuri. Sasa tunatakiwa tufahamu mapema hizo dalili. Tukiona watu wana hizo tabia tusichukulie ni kitu kirahisi, kwa sababu haiwezekani ukawa katika mazingira kama hayo. Sasa lazima tukuangalie kwamba inawezekana unapitia changamoto na ni lazima upate msaada mapema ili mambo yasiharibike na tukakosa maana ya kuishi na wewe kwenye hii jamii ambayo tunaishi kila siku. Dalili ziko nyingi na nitajaribu kuzisema kwa uchache kwa sababu kuna zingine tunaziita ni dalili za awali. Dalili hizi za awali zipo tu ambazo huenda kila siku tunakutana nazo katika maisha, na ndugu zetu tunawakuta wanapitia hizi changamoto. Aka kadude kama kananisumbua kidogo kusogeza hizi slide zangu. Ya, inaenda vizuri, inaenda vizuri. Asante, inaenda vizuri kabisa. Ya. Dalili za kukosa utulivu wa akili. Dalili za awali inawezekana ni mabadiliko katika tabia. Tulishakwisha kuambiana tukizungumza mambo ya afya ya akili ni tabia mtu anayoonyesha kwenye jamii. Na tabia hiyo inawezekana ni tabia ya kupenda kujitenga. Inawezekana ni tabia ya kuwa na ukali sana. Tabia ya kuwa na dini iliyopitiliza. Yaani muda wa kazini mtu anakwambia anaenda kwanza maombi. Au mwingine anaweza akasema anatakiwa niache kazi nikamtumikie Mungu. Na sisi tunataka mtu awe na mahusiano ya karibu na Mungu na sio maisha ya kiroho, sio maisha ya kidini. Kwa sababu tunazungumzia mambo ya afya ya akili ni kuwa easy, spiritual at easy, kuwa mtu wa kiroho na sio mtu wa kidini. Lakini ule ukali uliopitiliza, yani kitu kidogo tu ushasikia mtu mwingine mtoto ameiba andazi, anachomwa mguu, ndo adhabu yake hiyo kwa kuiba andazi. Mnaona huyo mzazi akili yake iko sawa sawa? Ndo vitu kama hivyo unakuta ukali uliopitiliza. Na kwenye jamii sio mtu wa kujihusisha, anapenda kujitenga. Tabia nyingine tunasema inawezekana ni kama mabadiliko katika kulala, hapati usingizi au anapata usingizi muda ushaenda sana, au ikifika asubuhi yeye ndo usingizi kama ndo unachachamaa, kwa anakuwa mzito hata kuingia kwenye majukumu yake ya kazi. Inawezekana mabadiliko mengine, tabia nyingine ni mabadiliko katika kula chakula. Hana ile appetite ya kula chakula, au anakula sana kupitiliza. Yaani mtu anaweza kaa akarudia hata sahani tatu na zote zimejaa. Mpaka unajiuliza huyu baba atakuwa na changamoto gani? Tumbo lake la namna gani hilo? Anapiga pepa ya kwanza, pepa ya pili, ya tatu, anapiga sahani kama nne hivi. Tena sahani zingine zimejaa kabisa, anasema hela yetu. Anasema huyu anakula chakula kingi sana. Hii haiko sawa sawa, huenda kuna vitu anapitia. Lakini mwingine anakuwa na matumizi mabaya ya vilewesho. Tumia sana vilewesho. Muda wote anataka tu aekae pale pale. Kilewesho kikifika half life anarudi tena yuko pale pale. Kwa kwetu sisi inatuambia kuna kitu anapambana nacho kukikwepa.
Lakini inawezekana akaa pia ana mawazo ya kutaka kujiua, kwa sababu kama tayari ashaanza kuwa na mawazo ya wasiwasi, anakuwa na hayo mawazo ya kujitenga, mwisho ataanza kuona watu wote ni wabaya kwake yeye. Kwa hata anaweza akaanza kuzungumza maneno kama hayo, mimi siku nikiondoka mtapata tabu sana, yaani nyinyi hamnijui tu, nitakuja kujimaliza mimi. Maongezi maongezi tu anakuambia huu kitu inawezekana iko sawa sawa. Wasiwasi uliopitiliza. Tunatakiwa wote kuwa na wasiwasi katika vitu ambavyo kweli vinaonekana ni kweli huu ni wasiwasi, lakini wasiwasi na kutilia mashaka kila kitu na kuhofia kila mtu ana nia ovu na yeye, kuanzia simu yote ikipigwa, kama ndo simu ngeni kabisa anaogopa kupokea, anasema watakuwa washaanza kunifuatilia. Hiyo ni changamoto huenda anaipitia. Na ikizidi kwenda mbali zaidi akiwa na hizo dalili na zinazidi kushamiri zaidi, inawezekana akaingia kwenye dalili zingine ambazo tunasema ni dalili za baadaye, dalili ambazo inawezekana zikaa kubwa zaidi. Anawezekana sasa akafika hatua anakuwa anaona vitu, anakuwa anasikia vitu, anahisi kuna vitu vinamtambaa. Nadhani mshakuwaona wale vijana wanaotumia vilewesho kama bangi wakiwa wanapiga debe, kuna wengine wana tabia ya kujikwangua kama hivi. Ile tunaita ni tactile hallucination, anahisi kama kuna wadudu wanamtambaa na wapangusa. Kwa hiyo unakuta kuna vitu anaviona kabisa, anasema wanakuja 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 na akwepa. Lakini mkiangalia hamna kitu. Huyo tayari ameshaanza kuchanganyikiwa, ameshaanza kuhallucinate, ameshaanza kuona vitu. Yaani zile sensi tano zote zimebadilika. Niliwaambia mara ya kwanza, maisha ni perception and perspective, au maisha ni perspective and perception, inategemea. Kwa hiyo yeye inabadilika mtazamo wake wa mambo, anayaona katika namna ya tofauti. Na wakati mwingine atafikia hatua kuwa na dalili za awali za baadaye kabisa, anaongea mwenyewe, au wakati mwingine akuwa haongei kabisa, yuko muted, amekaa tu anakuangalia. Unajua hapa hali ya mambo ishaanza kuwa tete. Na hizo wenda ndo wengi tunakutana nazo kwenye jamii na tunasema ndugu zetu wana changamoto. Lakini anakuwa na fikra danganyifu. Fikra danganyifu kule kwenye Kiingereza tunasema anakuwa na delusional thought. Yaani anaamini mawazo imara tena mawazo potofu. Anaamini watu wote wana nia ovu na yeye. Mpaka anaweza akaanza kusema kabisa, hapa kuna kamera zinanifuatilia, hapa kuna gari zinakuja hapa kunifuatilia, na hisi ni watu wa usalama wananifuatilia mimi. Anakuwa ni muoga na kila kitu anakuwa anahofia na anajifungia tu ndani katika mazingira kama hayo. Fikra zake zimekuwa danganyifu. Na katika hizi dalili zote za baadaye ambazo nimezisema, utakuja kugundua huyu mtu tena hawezi tena kujichanganya kwenye jamii, hawezi tena kwenda kazini, na hata nyumbani tena uwepo wake unakuwa tena hauna tija. Sehemu zote mbili anakuwa tena hayuko maridadi. Lakini kuwa na mawazo ambayo mara nyingi ni mawazo hasi sana. Tumekuwa tukiongea mara nyingi toka mwanzo wakati naweka huu msisitizo. Kawaida ya watu wengi kikawaida wanapenda kuongea vitu hasi sana kwa watu. Na huwa tunasema hiyo ni hali mbaya sana, kwa sababu mwishoni utajikuta kumbe unaingia kwenye tatizo. Kwa hiyo unakuta haoni jema kwenye mambo yote yanaendelea kwenye maisha, kuanzia maisha yake mpaka maisha ya watu wengine. Yote ni mambo mabaya na mambo maovu ambayo yanaendelea kwake yeye. Haoni jambo lolote ambalo ni jema. Katika muktadha wetu na haya mambo yote ambayo tumekuwa tukiyasema, mara nyingi tunajaribu kuweka mkazo kwamba katika hizi changamoto kuna magonjwa ya akili mengine ni yale ya kuchanganyikiwa, afu kuna mengine sio ya kuchanganyikiwa. Tena mengi sana ni yale ambayo sio ya kuchanganyikiwa. Mtu anakuwa yupo lakini yupo tu katika borderline. Yaani hii ndo line ya kutembea, yaani yupo kama yupo lakini hafiki kwenye line. Kwa hiyo utakuja kugundua kuna ugumu sana wa kutembea kwenye hii line, kwa sababu kutembea katika hii line kuna mambo mengi yanakuvuta. Kwa kukaa hapa hapa inategemea mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo katika maisha. Na ndio maana mkazo wangu umekuwa toka mara ya kwanza na toka mwanzo nimekuwa nikikazia. Wazazi na walezi kwa miaka yote hawajai kutoa ahadi yoyote ya watoto watakuja kuwa nani, watarithi nini, watapata nini katika haya maisha. Tunajitahidi kwa sehemu kubwa ni kuwaelekeza kuweza kuwa maridadi kukabiliana na chochote kitakachotokea katika haya maisha, kwa sababu maisha kimsingi hajawahi kutuahidi chochote. Na hii itatupatia dhana halisi ya kuishi kwa matumaini, tukijua kwamba mambo yatakuwa, kwa sababu iko nia njema ya mambo kuwa, kwa sababu tunaamini Mungu yuko pamoja na sisi. Na tunajua maisha yetu yana vitu vingi, na vitu vingi unavyopitia wewe pia hata watoto wako nao pia kuna vingine wanapitia katika namna yake. Kwa mkazo wetu katika malezi ambayo tumeiona toka siku ya jana itatusaidia kwa sehemu kubwa kufukia mashimo mengi sana.
Ya namna ambavyo huenda tumezaliwa na vinasaba vyenye tatizo na kujikuta kwamba tunakuwa watu maridadi kutosha kukabiliana na mambo ambayo tunakutana nayo katika haya maisha ambayo hayajawahi kutuahidi kitu chochote. Mungu na atubariki sana, atupiganie sana. Hizi changamoto, hizi dalili, tunaishi na watu, tunaishi na ndugu zetu, tunazishuhudia, tunaziona. Msaidie kupata msaada mapema. Kama miili yetu ikichoka, tunapumzika. Kama miili yetu ikiugua, tunakwenda hospitali. Hata akili zikichoka, lazima tuzipatie ufumbuzi. Akili zikiugua, twende pia hospitali. Tusiishie tu kusema tumeenda maombi tu peke yake. Katika kitu ambacho unasema sasa hana homa, itabidi basi tufanye tu ni maombi. Tuje pia kwa ajili ya afya ya akili kutibiwa, na yenyewe na nafasi yake, kwa sababu ziko dawa nzuri kabisa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu na jamaa zetu wanapopitia changamoto kama hii. Mungu na wabariki sana. Tusimame tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi nzuri kutupatia kuongea haya machache kuhusu dalili hizi za changamoto na maradhi ya akili katika jamii yetu. Tusaidie katika uelewa wa kawaida, nasi tuweze kushiriki katika huu mkakati wa kusaidia kupunguza unyanyapaa, lakini pia kuleta wengi na kuwasaidia kuzidi kuwa bora na maridadi waweze kuendelea kufurahia maisha kama watu wengine. Tunakuomba haya tukiamini utakuwa nasi katika vipindi vingine. Ni katika jina mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.